Mheshimiwa Mwenyekiti, nami pia niungane na wenzangu ambao wamenitangulia kuipongeza serikali yetu kwa kuonyesha seriousness kwenye swala zima la kilimo ambalo tumezoea kusema kwamba ni uti wa mgongo. Tunasema kilimo ni uti wa mgongo kwa sababu ndio eneo ambalo linatuhakikishia ajira ya watu wengi wa Tanzania, na katika hili ongezeko la bajeti kwenye wizara hii ni jambo ambalo linatuonyesha na linatufariji sana sisi wawakilishi wa wananchi kuona kwamba kuna mkazo ambao unawekwa kwenye eneo la kilimo. Nichukue nafasi hii kumpongeza rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kuhakikisha kwamba taifa liko salama kwa sababu ya usalama wa chakula. Lakini niwapongeze wasaidizi wake wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri Bashe, Naibu Waziri Silinde, Katibu Mkuu ndugu yetu Gerald Mweli na watendaji wengine wa taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya Wizara ya Kilimo ambao wamepewa jukumu la kuhakikisha kwamba taifa letu liko salama katika sekta nzima ya chakula, lakini ajira kwa maana ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikirejea mpango wa bajeti ambao uliwasilishwa mbele ya bunge lako miezi mitatu iliyopita, ilijikita sana kwenye sekta ya kilimo kama eneo muhimu la kutuhakikishia ongezeko la pato la taifa, ajira, lakini chanzo cha kustabilize thamani ya pesa yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, projection ya kilimo kama ilivyotangulia kwamba tunategemea ongezeko kubwa la kilimo, na mimi ni matumaini yangu kwamba tutafikia malengo hayo iwapo baadhi ya mambo tutayazingatia, kwa sababu mchango wa sekta ya kilimo ni mkubwa kwenye uchumi wa nchi yetu. Tunaweza kuona kwamba kwenye ajira peke yake ni asilimia 26 inatokana na kilimo kwa Watanzania, lakini pato la taifa, lakini asilimia 65 mpaka 70 ya Watanzania wameajiriwa katika sekta ya kilimo. Lakini tunaona mchango wa kilimo ni zaidi ya asilimia 65 kwa maana nzima ya uchumi wa viwanda, kwa maana ya malighafi, na tunaweza kuona kwamba zaidi ya kaya milioni 8 za Watanzania wameajiriwa aidha moja kwa moja ama indirect katika sekta ya kilimo, wakati kaya milioni 4 zinategemea mauzo ya chakula kama chanzo kikuu cha mapato. Kwa hiyo si eneo la kulifanyia mzaha, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu limebeba hatima ya nchi yetu, stability ya nchi yetu, usalama wa watu wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naweza kuona kwamba hapa kuna ongezeko kubwa la bajeti. Naweza tukaona kwamba ndani ya mwaka 2021-22 tulikuwa na bilioni 294, lakini 22-23 ikapanda mpaka bilioni 751, na 23-24 bajeti ya kilimo imepanda mpaka bilioni 970, zaidi ya ongezeko la asilimia 29, na leo hii tunazungumzia over 1 trilioni. Si jambo dogo. Kubwa kuliko yote ambayo tunaweza kuzungumzia kwamba upandishaji wa bajeti hii tunategemea kwamba uende ukaongeze uzalishaji. Ongezeko la uzalishaji tunategemea kwamba utaweka ziada kubwa zaidi katika eneo la chakula ambalo linaenda kupunguza gharama ya uzalishaji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona kuna mfumuko wa bei katika mazao ya chakula hasa. Kwa hiyo ziada ambayo tunazalisha kupitia kilimo haijampa nafuu mkulima mmoja mmoja au mwananchi mmoja mmoja, kwa sababu bado tuna experience mfumuko wa bei ya vyakula. Kwa hiyo maeneo ambayo nitajielekeza katika mchango wangu, nini tufanye ili tupunguze mfumuko wa bei ya vyakula ili ongezeko la mavuno liwe na tija kwa Mtanzania mmoja mmoja. Katika hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na ombi. Huu mfumuko wa bei kwa mfano mwaka jana tulikuwa na asilimia zaidi ya 9 ukilinganisha na mwaka juzi ambayo ilikuwa na asilimia 6. Inatokana na ukubwa wa gharama za uzalishaji. Na gharama kubwa ya uzalishaji inapelekea mkulima akose uwezo wa kuweka akiba. Kwa hiyo jitihada za kujiondoa kwenye umaskini kupitia kilimo bado zinakwazwa na ongezeko la bei katika uzalishaji. Nilikuwa nategemea bajeti ya kilimo mwaka huu ije kitofauti kabisa na bajeti zilizotangulia. Kwa vipi? Kwa sababu mwaka huu tuna experience hali ambayo sio ya kawaida katika nchi yetu. Uharibifu mkubwa wa mabarabara, uharibifu mkubwa wa madaraja, wa vivuko, ni ndwele ambazo zinaashiria hali ngumu zaidi huko mbele. Kama tunazungumzia asilimia 70 ya Watanzania wamejiajiri kupitia kilimo, maanake wako vijijini. Kama tunazungumzia kwamba barabara za TARURA hazipitiki huko vijijini, maana yake tunazungumza kwamba hatuwezi kusafirisha pembejeo kwa bei ile ile ambayo tumezoea. Kama hatuwezi kusafirisha pembejeo kwa bei ambayo tumezoea, maana yake inaenda kuongeza gharama ya uzalishaji kwa mkulima. Maana yake inaenda kucompromise ongezeko la chakula, inaenda compromise usalama wa chakula wa wananchi wetu. Kwa hiyo nilitegemea bajeti hii ijikite kwenye swala zima la restoration ya miundombinu. Kwa pamoja serikali, wakati wa majumuisho, ningependa kuona serikali kwa pamoja, Wizara ya Kilimo, TARURA, TANROADS, viwanda na biashara, wanakuja na mkakati wa kuokoa kilimo na mkulima katika maeneo ya vijijini na pembezoni. Hii dhana, kwa sababu bajeti hii bado naona ni ya kawaida ukilinganisha na mwaka jana, lakini ni bajeti ya kawaida katika kipindi ambacho sio cha kawaida. Na katika kipindi ambacho sio cha kawaida tunategemea serikali ichukue maamuzi yasiyokuwa ya kawaida. Maamuzi yasiyokuwa ya kawaida sasa hivi ni kumhakikishia mkulima sasa hivi anakuwa na uhakika wa kupata mbegu kwa wakati, pembejeo zote kwa wakati, na uhakika wa kusafirisha mazao yake kwa wakati. Hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, pale jimboni kwangu kuna shamba la Asa Kilangali. Wameshindwa kusafirisha mbegu kwa sababu barabara haipitiki. Kama hatuwezi kusafirisha mbegu kwa sababu barabara haipitiki, hatima ya uzalishaji katika kilimo ni nini? Ni maeneo ambayo tunapaswa tuyaangalie. Tuna hali mbaya ya barabara, wananchi wangu 90% ni wakulima. Lakini Ulaya, kata Ulaya kwenda Kisanga mpaka Malolo hapapitiki. Kutoka Malolo mpaka Uleling'ombe ambapo wanategemea kilimo haipitiki. Kutoka Kidodi, Ruembe, Kidogo Basi, Kielezo mpaka Iluto hakupitiki. Na hiyo yote ni bonde la mpunga, bonde la kilimo cha miwa. Lakini pale Masanze kwenda Kilangali, Mbamba mpaka Kidui hakupitiki, na kuna shamba la Asa ambalo linazalisha mbegu. Lakini Zombo, Nyali, Nyameni hakupitiki kwa barabara. Mikumi, Kisanga kwenda Msolo Madizini ambao ndio wazalishaji wakubwa wa mboga mboga hapapitiki. Mabwerebwere, Tindiga, sehemu ambazo zina tija kubwa ya kilimo, barabara hazipitiki. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia hatima ya wakulima katika jimbo ambalo 90% ni wakulima, haliwezi kufikika katika barabara zake zote kwa sababu ya kukatika kwa miundombinu. Tunaweka wapi hatima ya kilimo cha nchi yetu? Hilo tunapaswa tulidiscuss kama swala la dharura, lakini tunapaswa tulidiscuss kama mpango maalum wa bunge lako kuokoa wakulima wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepitia hotuba ya Wizara ya Kilimo. Tunazungumzia uharibifu wa miundombinu yote barabara nini, lakini hatujazungumzia uharibifu wa skimu za umwagiliaji. Tunazungumzia skimu mpya, hatuzungumzii uharibifu wa skimu za kienyeji za wananchi. Tuna mpango gani kwanza wa kuokoa skimu za kienyeji za wananchi? Tuna mpango gani wa kuokoa skimu ambazo zimeharibika ambazo tumeshawekeza fedha? Tuna mpango gani wa kuanzisha skimu mpya ambazo zinaenda kutuhakikishia ongezeko la uzalishaji? Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo, zao la miwa limesahaulika. Tunazungumzia ruzuku ya mbegu kwenye maeneo mengine, lakini mkulima wa miwa amesahaulika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo.